Joka wakati alipotupwa duniani, wabaharia wote walichafuka na wale walioishi mudunia walipotezwa naye. Mungu akauliza malaika, nani ataenda kuokoa ulimwengu? Yesu kamwambia Baba, nenda duniani huko. Nenda kwa kuokoa chochote kilichopotea. Atakaye amini,
Kila yeyote amwaminie hawezi kufa kamwe.
Atakaye amini,
Kila yeyote amwaminie hawezi kufa kamwe.
Baba twakushukuru,
Twakushukuru Mungu Baba, kwani Roho ameshuka.
Yesu twakushukuru,
Twakushukuru Mfalme Yesu, neno limetimia.
Roho twakushukuru,
Twakushukuru Roho Mfariji, ameingia moyoni.
Basi leo tupo,
Leo tupo na furaha kubwa, furaha ya shangwe kubwa.
Basi leo tupo,
Leo tupo na furaha kubwa, furaha ya shangwe kubwa.
Yesu kawaambia wafuasi, furahini kwenda kwangu. Baadaye Roho atawashukia kwa ajili ya wachukue. Basi Roho Mfariji
atafanya watu wake wote wana wa Israeli.
Basi Roho Mfariji
atafanya watu wake wote wana wa Israeli.
Baba twakushukuru,
Twakushukuru Mungu Baba, kwani Roho ameshuka.
Yesu twakushukuru,
Twakushukuru Mfalme Yesu, neno limetimia.
Roho twakushukuru,
Twakushukuru Roho Mfariji, ameingia moyoni.
Basi leo tupo,
Leo tupo na furaha kubwa, furaha ya shangwe kubwa.
Basi leo tupo,
Leo tupo na furaha kubwa, furaha ya shangwe kubwa.
Kwendeni basi mu Yerusalema mukangojee ahadi. Ole kwake mtu yule atakayebaki nje ya muji, kwa sababu Roho hawezi kushuka kwa wale wanaokaa nje ya muji. Leo Roho ameshuka kwao waliomwamini. Wameriti muji wa amani, mulima wa Sayuni. Basi Yerusalema,
Yerusalema wa mbinguni,
Yerusalema,
Yerusalema wa mbinguni, mji wa furaha kubwa.
Baba twakushukuru,
Twakushukuru Mungu Baba, kwani Roho ameshuka.
Yesu twakushukuru,
Twakushukuru Mfalme Yesu, neno limetimia.
Roho twakushukuru,
Twakushukuru Roho Mfariji, ameingia moyoni.
Basi leo tupo,
Leo tupo na furaha kubwa, furaha ya shangwe kubwa.
Basi leo tupo,
Leo tupo na furaha kubwa, furaha ya shangwe kubwa.
Ndugu yangu, ushauri wangu kwako ni hili: kaa kwenye maji, usikae kwenye bahari. Kaa ndani ya muji, usikae nje. Linda enzi na mipaka ambao Mungu aliyokupa, usiachie adui nafasi. Huduma uliopewa uifanye kwa bidii. Mama Ivete Safi Bikaba, tafakari neno hili.